Kuna hiki kipande cha video ambacho kimesambaa hususan kwenye mtandao wa Instagram likionekana basi likiwaka moto, lakini pia likionyesha baadhi ya watu wakiwemo maafisa wa usalama wa barabarani, matrafiki wakiwa wanashuhudia tukio hilo. Sasa kinachosemekana ni kwamba ni basi kutoka kwenye kampuni ya Salibaba linalofanya safari kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Arusha limeteketezwa kwa moto mara baada ya kusababisha ajali kwa kumgonga dereva bodaboda na kudaiwa kusababisha kifo kwa dereva huyo wa bodaboda katika eneo la Msambiazi wilayani Korogwe mkoani Tanga leo Februari 27, 2024. Sasa waendesha pikipiki kwa maana ya bodaboda katika eneo hilo wamejichukulia sheria mkononi mara baada ya kushuhudia ajali hiyo ikitokea kwa kulichoma basi hilo moto na kwa kutumia mafuta ya petroli. Kama ambavyo unatizama basi limeteketea kabisa. Yaani kwa haraka huwezi kufahamu ni basi la kampuni gani kwa sababu ya namna ambavyo limeisha, yani limekwisha kabisa. Na ukipiga hesabu za haraka haraka kwa watu wenye experience kidogo na ununuaji wa mabasi, basi sio chini ya milioni kama 200 mpaka 250 na kuendelea huko. Kwa hiyo unajaribu kuona hapa ni fedha kiasi gani imeteketea hapa, lakini pia unajaribu kuona watu wamewezaje kujichukulia sheria mkononi. Sasa tuko tunajaribu kupata taarifa zaidi kutoka katika mkoa husika, kwa maana eneo husika ambapo imetokea ajali hiyo, kwa maana ya RPC aweze kutupa taarifa kuhusiana na taarifa hii. Kwa hiyo endelea kusalia Bongo Digital TV, lakini pia Bongo Digital TV on Instagram kwa ajili ya update zaidi kuhusiana na tukio hili la kuchomwa kwa basi huko mkoani Tanga leo tarehe 27 2024. Voice of Siraji Graphics, Tony Graphics, I'm out.